Watazamaji wa Mkuti TV, karibu katika kipindi chako pendwa ukipendacho cha Inuka Mwanamke. Inuka Mwanamke ni mwanamke ambao ni mjasiriamali ambao anafanya biashara ndogo ndogo. Leo niko maeneo, nitaelekea maeneo ya Nzuguni kama jinsi unavyoona kibao hapo nyuma, kwa ajili ya kwenda kuongea na wanamama katika soko ambalo lililoko pale kwa masista, ili tujue maneno mawili matatu. Ni nini ambacho wanachokifanya wafanyabiashara hawa wajasiriamali katika kipindi chako cha Inuka Mwanamke. We endelea kunitazama kuwa makini kabisa mpaka mwisho wa kipindi hichi. Karibu twende tukashuhudie ni kitu gani wanachokiongelea. Utakuwa nami mtangazaji wako Idi Waziri Jemedari, nikutangazia kutoka hapa hapa maeneo ya Dodoma Nzuguni. Karibu twende sambamba. Kama jinsi nilivyokueleza pale mwanzo kwamba leo niko maeneo ya Nzuguni, sehemu ya kwa masista, maeneo ya sokoni. Nimekuja pia kwa ajili ya kuweza kuongea na wajasiriamali ambao ni wamama ambao walioko huku, kwamba kipindi chetu cha Inuka Mwanamke leo nimeweza kutembelea vibanda mbalimbali vilivyoko hapa kwa masista. Nitapiga stori mbili tatu na wamama ambao ni wajasiriamali. Je, mitaji yao walianzia kiasi gani na mpaka sasa hivi wamefikia hatua gani, na ni changamoto gani ambazo wanaendelea kuzipata katika biashara zao hizi ndogo ndogo, maana changamoto hazikosekani. Twende tukaangalie ni nini anachokisema dada yetu ambao unayemtembelea hapa. Karibu sana dada, mambo vipi?
Poa.
Unaitwa dada nani?
Naitwa Lea Dani.
Nani?
Lea Dani.
Lea Dan. Bana, wewe unatokea maeneo gani hapa, maeneo kwa masista?
Hapa hapa kwa masista, ni mzaliwa wa hapa.
Ni mzaliwa wa hapa.
Ndiyo.
Dada, biashara yako jinsi ulivyoanza na mpaka sasa hivi, ulianza na mtaji wa kiasi gani mpaka kufikia hapa hivi hatua hii?
Nilianza na mtaji wa 10,000.
Ulianza na mtaji wa 10,000. Da, mtazamaji umeona, tazama kwenye kamera. Mtazamaji umeona mtaji ambao dada alioanza nao ni wa shilingi 10,000. Baada ya hapo sasa uliendeleaje?
Hivyo hivyo nilichokuwa napata kidogo kidogo nilikuwa naokoteza. Hatimaye mpaka nimefika shilingi 50,000.
Ni changamoto gani ambazo unazozipata?
Sasa hivi biashara hazitoki, maisha ni magumu. Asilimia tu 90 maisha ni magumu. Imefika hatua hata mitaji yenyewe imeshaanza kufa. Ndiyo. Uchumi umekuwa mgumu sana.
Okay, sasa ni nini ambacho unachotakiwa wewe kukiongea mbele ya Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Jamhuri wa Muungano wa Tanzania, na yeye pia anaweza kusikia kwamba ni kitu gani ambacho unauhitaji ili aweze kuwaunga mkono yeye kama mama?
Tunahitaji tu atusaidie, maana maisha yameshakuwa magumu kama sisi wananchi. Atusaidie. Atupe kama msaada ili tupate kusaidiwa.
Hapa katika hii soko ambalo liko hapa, mna vikundi?
Hapana.
Hamjawahi kujiunga hata vikundi?
Ndiyo.
Naenda pia kuongea na dada yangu ambao pia ni mwingine ambao nimeweza kukutana naye pia hapa, tutapiga naye story mbili tatu, na kama unavyoona dada pia anauza ndizi ambazo pamoja na matikiti na wale ambao pia tunakulaga mtori, ndizi ziko hapa safi kabisa, ndizi nzuri. Dada, mambo vipi?
Safi, endelea vizuri.
Safi, unaendeleaje? Ingekuwa ni vizuri ungetazama pia kamera yetu, unaweza ukaegemea kabisa hapa. Egemea tu kabisa ili tuweze kupata maneno mawili matatu. Mambo vipi?
Poa.
Unaitwa dada nani na unatokea sehemu gani?
Lida Moses.
Nani?
Lida.
Lida Moses. Lida, wewe unatokea maeneo gani hapa?
Nzuguni.
Unatokea maeneo hapa Nzuguni kwa masista?
Biana sekondari, yeah.
Nzuguni sekondari.
Yeah.
Kwa hiyo unatoka kule sekondari alafu unakuja kwenye biashara zako.
Ndio.
Vipi, unaionaje biashara yako kwa sasa hivi?
Nashukuru Mungu.
Ndio.
Naenda vizuri.
Inaendelea vizuri.
Tofauti na zamani. Biashara iko chipu kidogo tofauti na kipindi cha nyuma.
Sasa hivi biashara ndio imekuwa nzuri kuliko mwanzoni,
Sasa hivi tofauti na mwanzoni. Sasa hivi mauzo sio sana kama mwanzoni.
ila mwanzoni ndio mauzo yalikuwa ni mazuri.
Ndio.
Na vipi changamoto ambazo unazozipata kupitia biashara yako?
Changamoto ni pale ambapo vitu vinaharibika, kwa mfano hapa gengeni vinaweza vikaharibika vitu vikaoza, au yani havijatoka kwa muda. Kwa hiyo kuna muda unapata losi, kuna muda unapata faida. Visipoisha pia kwa wakati, faida unapata ndogo.
Na vipi wewe hii biashara yako ulianza na mtaji wa kiasi gani wa kutoa wewe mfukoni?
Kama ile genge langu nilianza na 500,000. Mimi niko hapa tangia 2017.
500,000 mtaji ilikuwa, na ulianza 2017.
Yeah. Yeah.
Na maana wewe ni mkongwe maeneo haya yote kwa
Na wote hao wameshaniiga.
na wote ndo walikuiga wewe baada ya kuona biashara zinaenda vizuri.
Vizuri, ndio.
Safi. Katika 500,000 ambao ni mtaji wako ulioanza nao, hasara mimi najua labda inawezekana ikawepo.
Yeah, inakuwepo, ndio maana nasema inakuwepo. Asali inakuja pale ambapo yani vitu havitoki kwa wakati, yani vinaharibika kwenye biashara ya matunda. Vikiharibika vitu lazima uingie losi vikiwa ni vingi. Lakini sio kwamba ndo unakosa kabisa faida, hapana. Kwa hiyo ndo hivyo. Kuna muda utaingia losi, lakini upande mwingine sio yani matunda yote ambayo utaingia losi. Kuna matunda mengine utapata faida, kwa hiyo hivyo. Sehemu nyingine inaweza ikarecover.
Neno moja kwa rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, naye pia anakutazama, walau huongea hata maneno machache ya naye aweze kusikiliza.
Mama Samia tunampenda na uongozi wake tunaupenda, na pia anatujali sana sisi wanawake. Ombi langu yani ya kusikia, naomba yani atusaidie pia ambao tunapambana mtaji, tunatamani yani ufike hatua fulani. Maana mimi nilikuwa na kule dukani, kuna changamoto hapo katikati ka nimepata ndo sija recover. Kwa tusaidie tuinuke kiuchumi, tukiongezewa mtaji tunapambana, tunaweza na tunafikia malengo ambayo tumekusudia.
Kuna hii mitaji ambayo mikopo ambayo mama aliitoa, nyinyi huku Nzuguni haijawafikia bado?
Sijajua kama kuna baadhi walifikiwa na hiyo mikopo, lakini mimi kama mimi huo mnani sijaupata, na nilikuwa natamani kweli niupate ili nifikie ndoto zangu, lakini sijaupata.
Ndio.
Sijajua prosesi zake zikoje. Yeah.
Mama Samia Suluhu Hassan, rais wetu, hichi ni kilio cha wale wajasiriamali ambao wanaendelea kulia na kilio wakidai kwamba wanahitaji uweze kuwashika shati ili waweze kuinuka. Hawa ni wamama wanahitaji wainuliwe. Rais wetu, mimi najua unafuatilia kipindi hichi, basi endelea kuwajali hawa wamama wajasiriamali walioko hapa maeneo ya Nzuguni, mtaa wa kwa Masista. Endelea kuwa na mimi, bado usitoke kwenye chaneli yako ya Mkuti TV. Nimeweza kufika pia kwenye kibanda ambacho kingine, nimeweza kukutana pia na baadhi pia ya mama wangu hapa. Nitaendelea pia naye kuongea naye mawili matatu. Kama jinsi nilivyokuambia, usitoke kwenye chaneli yako ya Mkuti TV ili kwa ajili ya kupata habari ambazo ni mbalimbali. Mkuti TV ni sauti yenye nguvu. Bado nipo naendelea kuongea na mama yangu kwa sababu bado yuko bize, ana ubize kidogo, lakini nitaongea naye. Ndiyo hali ya ujasiriamali katika kipindi chako cha Inuka Mwanamke ambacho kinakuijia kupitia Mkuti TV, sauti yenye nguvu. Naona kama jinsi mnavyoona mama yuko bize kidogo, lakini tutaongea hivyo hivyo kwa sababu yuko na mteja na mteja pia anafurahi zaidi. Mama, habari yako? Endelea kuhudumia wakati tuna salama tu.
Kwako.
Unaendeleaje?
Naendelea vizuri, sijui wewe.
Salama, endelea kurudisha chenchi wewe, kuwa huru tu.
Rudisha change tayari.
Unaitwa mama nani?
Naitwa Mama Priska.
Mama Priska. Umesharudisha chenchi tayari. Kwa hiyo tukigeukia kidogo kule kwenye kamera kidogo inakuwa ni vizuri.
Funga.
Nitakusaidia kufunga Mama Priska.
Bado nafunga huko.
Usijali kabisa. Mama Priska, nimekuja kutembelea ili tusiweze kupoteza mida. Hongera sana na kazi.
Nashukuru Mungu.
Hongera, hongera. Mimi nasubutu kusema hivyo kwa sababu ni wanawake wachache wenye bidii kama ya kwako. Ni vipi katika biashara yako, changamoto ambazo unazozipitia kwenye biashara hii hapa?
Changamoto tu sasa hivi biashara zimepanda bei, kila kitu kimepanda bei, vitunguu, nyanya, kila kitu kimepanda bei. Kwa hiyo hiyo ndio changamoto ambayo tunaipitia.
Kila kitu kimepanda bei. Na Mama Priska, wewe ulianza mtaji kiasi gani kwenye hichi kibanda chako mpaka kufikia hapa? Maana kuna mwingine anakuambia bana, ukitaka biashara uwe na mtaji mkubwa, kumbe kuna uwezekano wa kuwa na mtaji kidogo. Wewe unasemaje?
Hakuna kitu kilicho kikubwa ambacho kilianza kikubwa. Kila kitu huanza na kitu kidogo. Kwa hiyo mtaji tulianza na kidogo 20,000, sasa hivi tunaenda na 40,000, 50,000 hivyo.
Ulianza na shilingi 20,000, lakini sasa hivi biashara imeendelea kukua mpaka unafikia 50 na malaki na mamilioni.
Hamna.
Biashara ikiwa ni nzuri unamwambia Mungu asante kwa kila jambo, kwa sababu ukikata tamaa inakuwa pia na yenyewe inashuka.
Kweli.
Ndio sasa hivi umeendelea biashara yako tokea ulivyoanza, mtaji bado hujapungua, unazidi kusonga juu kidogo.
Unapungua, kuna muda unapungua biashara, si nimekwambia kwamba biashara sasa hivi ni mbaya. Kwa hiyo kuna muda mtaji unapungua hivyo, ila tunapambana navyo hivyo taratibu.
Asante sana mami, nilikuwa naomba basi hata wanaotutazama ni watu wengi, naomba uongee walau hata neno moja kwa Rais Samia Suluhu Hassan ambao ni rais wetu ambao anakutizama sasa hivi kupitia Mkuti TV, walau hata neno moja kwa rais wetu. Kitu gani ambacho unachomwambia rais kama rais? Unahitaji akufanyie nini kwa nyinyi wa mama? Yule ni mama na ndio maana uko naye, ni mama yetu, na nyinyi pia ni wajasiriamali. Neno gani ambalo unaweza ukaongea kwa rais pia ili aweze akakusikia?
Atuletee mikopo isiyokuwa na riba.
Ndio. Ndio. Kitu kingine, mnampenda sana Mama Samia
Hapana. Tunampenda sana Mama Samia.
kweli eh? Bana, Mama Samia wanakupenda sana na wanahitaji mikopo. Hapa ni maeneo kwa masista sokoni, ambao niko hapa nilikuwa napiga stori 2 3 4. Naona hapa mwanamama wangu tena mama wangu mwingine yuko mbali kidogo. Tunaendelea kupiga stori. Endelea kupiga stori. Mama mdogo, vipi hali? Mama wazima kabisa, vipi hali yako?
Jambo, naendelea vizuri.
Unaendeleaje? Unaitwa mama nani?
Naitwa Mama Eliza.
Mama?
Mama Eliza.
Mama Eliza. Mama Eliza bana, leo nimekuja kukutembelea katika ofisi yako. Kipindi chetu kinaitwa Inuka Mwanamke. Leo nimekuja kuwatembelea. Ni changamoto gani unazozipitia kwenye biashara zako?
Changamoto nyingi tu.
Moja wapo ya pili,
Katika biashara tutakuta biashara zingine utakuta mteja mwenyewe ana nani biashara ukiuza, wengine hawataki, anataka hivi. Changamoto nyingi tu.
changamoto hazikosekani.
Hazikosekani katika biashara.
Biashara imekuwa ni ngumu tofauti na zamani.
Biashara ni ngumu kidogo.
Wewe ulianza na mtaji wa kiasi gani?
Mimi nilianza na mtaji wa 50,000.
Ulianza na mtaji wa 50,000. Kwa huo mtaji mpaka sasa hivi umeshuka, umeongezeka?
Umeshuka.
Umeshuka. Ni kwa nini umeshuka?
Biashara ngumu sasa hivi. Vitu vimepanda bei sana.
Unaiambiaje serikali ambayo ili madarakani?
Mimi naiambia tu punguze vitu kwa kweli, biashara labda zitaongezeka ongezeka, watu tuboreshe boreshe kidogo, ila biashara sasa hivi ni changamoto sana, zimepanda sana bei.
Kwa hiyo kilio kikubwa kwenu nyinyi wafanyabiashara wadogo wadogo wajasiriamali ni vitu vimepanda bei.
Vitu vimepanda bei sana.
Unamwambiaje rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan?
Namwambia kwa kweli apunguze vitu, biashara, vitu viwe bei nafuu kidogo, kama hivi sukari imepanda bei, vitu vingi sana vimepanda bei.
Hapa katika nyinyi wa mama ambao mnafanya biashara hapa maeneo ya kwa masista, mna vikundi ambavyo mmejiunga?
Hamna, hatuna vikundi si.
Hamna vikundi?
Labda vidogo vidogo tu hivi, labda tunacheza michezo basi, lakini vikundi tu vikubwa hatuna.
Na kuhusu swala la hii mikopo ambayo mama anaendelea kuitoa nchi nzima, imeshawafikia nyinyi?
Wanapita. Wanapita tu, ni watu wengi.
Mmeshapata maelekezo jinsi ya kujiunga?
Maelekezo tu wanatoa. Kuna wengine walishajiunga, kuna wengine bado.
Nyinyi mnasubiri nini kujiunga ili na nyinyi pia mpate hata kidogo walau kwa kuendelea kujikwamua?
Si kwa kweli wengine tunaogopa, hatuwezi.
Kwa nini?
Changamoto tu, hatuwezi. Biashara zenyewe hizi za Mungu nisaidie mwisho wake.
Hapana, mtaweza bana. Hizi ni hela za mama, anaamua kuwakwamua nyie wa mama wenzake.
Hatuwezi kwa kweli, tunaogopa.
Hapana, haitakiwi kuogopa kabisa.
Kweli tunaogopa sana, sababu utaweza ukachukua biashara yenyewe hivi, mwisho wake unapelekwa huko mbele, inakuwa sio vizuri.
Hapana, mama hana hivyo, kwa sababu hili ni fungu ambalo amelitenga kwa nyinyi ambao ni wajasiriamali, alafu unarejesha ni kidogo kidogo. Mama hawezi akafanya hivyo. Rais wetu wa nchi anajua kabisa uchumi wetu sisi nyie wafanya biashara hususan wadogo wadogo, eh? Karibu uje siku moja ukajaribu.
Haya, tutajitahidi.
Jitahidi, nenda pale ofisini, kila kitu kikae sawa.
Haya.
Asante sana mamangu.
Haya.
E bana, kilio kikubwa zaidi kama jinsi unavyosikia na jinsi unavyotazama, kilio kikubwa ni kuhusu swala la biashara kuwa panda juu, bidhaa zimekuwa ziko juu. Kwa hiyo vitu vinapokuwa juu, na wenyewe pia wafanyabiashara hao wadogo wadogo, biashara yao inaendelea kuwa chini, vitu vinaharibika, vitu vinabaki. Kwa hiyo vile vikishaharibika, mitaji yao inaendelea kushuka. Tanzania ni ya amani, Tanzania ni yenye upendo. Mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan, najua umesikia kilio cha wajasiriamali hawa ambao ni wadogo wadogo. Ulikuwa na mimi mtangazaji wako Idi Waziri Jemedari nikiripoti kutoka hapa maeneo ya jijini Dodoma, Nzuguni, mtaa wa Masista. Karibu sana.